SL Michezo TZ. Subscribe, share, like and comment.
Yes, na kusogezea taarifa kutoka kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kumuhusu mchezaji wao Luis Jose Miquissone Konde Boy, ambapo tunautazama mwendelezo wake tangu kurejea Simba. Kumekuwa na maswali mengi zaidi, kwa nini Luis Jose Miquissone amerudi, na amerudi kwa kupewa heshima kubwa, lakini bado hajayaona yale makali ya Luis Jose Miquissone aliyokuwa nayo misimu kadhaa alipokuwa akiichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Luis Jose Miquissone alipokuja kwa mara ya kwanza hapa nchini walimuita Konde Boy. Alipewa jina hilo kwa sababu mbili: kwa ubora wake kufananishwa na msanii Harmonize, lakini kwa asili yake kwa Msumbiji ambako kuna Wamakonde pia, na historia inatufumba midomo kwa Miquissone. Sasa akidumu kwa mwaka mmoja akiwa katika kiwango bora sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, aliotetemesha mabeki nchini. Ilikuwa ngumu kumkaba Luis Jose Miquissone. Alikuwa na kasi ya ajabu kwelikweli akiwa ndani ya uwanja, lakini pia uwezo wa kupiga chenga na hata katika kufunga, akiwa pamoja na Clatous Chota Chama Triple C Mwamba Lusaka, ambaye sasa hivi naye sio makali yale, amekuwa ni mchezaji ambaye ni wa kawaida ndani ya klabu ya Simba. Walifanya Simba kuwa tishio kwenye mechi za ligi kuu na mashindano ya CAF, kwa maana kwamba hata CAF Champions League. Nani anamsahau au nani amelisahau ile bao la maridadi kabisa aliyowafunga Ahly katika dimba la Benjamin Mkapa? Na Ahly baada ya hapo kipindi kile Motsepe ndiye akiwa kama kocha mkuu wa klabu hiyo alimnunua. Hakuna alikuwa haufahamu moto wa Luis Jose Miquissone. Kiwango hicho ndicho kilisababisha anunuliwe na mabingwa Afrika Ahly, ndio kiwango kilichosababisha Simba ipate zaidi ya shilingi bilioni 2 katika mauzo yake. Ilikuwa ni historia mpya katika mauzo ya wachezaji hapa nchini kwetu Tanzania. Lakini kikuongezea kitu kingine kwamba historia hii imefanya Simba imrejeshe tena. Wana mkumbuka namna mguu wake wa dhahabu ulivyokuwa ukiibeba ama ikibeba heshima ya jezi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ndio maana mashabiki waliweza kushinikiza kurejea kwa Luis Jose Miquissone baada ya kuonekana kwa sasa hivi alikuwa bado hapati nafasi ya kucheza kwenye klabu Ahly na ameshamalizana nao, wakatamani arejee, na ndio maana aliporejea ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, mashabiki of course walifurahi sana. Nini sasa kimetokea? Huyu Miquissone alivyorudi sio yule aliyeondoka, ni kama vile alibadilishwa pale uwanja wa ndege hivi. Yani Luis Jose Miquissone sio yule ambaye tulikuwa tunamfahamu. Miquissone huyu hana kasi tena, hana utulivu tena mbele ya lango, ni kama vile amesahau soka hivi. Na nikwambie kwamba mwanzo tuliamini kwa kuwa alikuwa nje ya uwanja kwa muda mrefu, labda anahitaji kupata muda kucheza ili kurejea ama kurejesha katika ubora wake. Bahati mbaya sana inakwenda miezi 5 na zaidi, na bado Miquissone amekuwa vile vile, hana maajabu. Yani leo Kibu Denis amekuwa hatari kuliko Miquissone. Saido na uzee wake wote bado anacheza soka la kulipwa kwa ukubwa wake kwa hali ya juu, tofauti na Luis Jose Miquissone. Nini kimemkuta Konde Boy? Inasikitisha sana eh? Ila ni kitu cha kawaida katika soka. Wapo wachezaji wengi mahiri waliohama klabu moja kwenda nyingine ikawa ndio mwisho wao. Mifano ni mingi sana. Wengine wanamkumbuka kilichomkuta Fernando Torres wakati anatokea pale Liverpool kwenda Chelsea. Hakuwahi kupata ubora wake tena kama ule ambao aliokuwa nao. Nini kilimkuta Eden Hazard alipokwenda Real Madrid akitokea Chelsea? Unaikumbuka ile? Ni ngumu kumsimulia Hazard aliyetoka Chelsea akiwa ndiye nyota wa timu, lakini alipofika Real Madrid akawa kichekesho tu. Anachokifanya ndani ya uwanja ni vitu vitu tofauti. Hakuweza kufikia katika kilele cha ubora wake tena. Ni kama alivyokutwa ama kitu kizito kilivyomkuta Philippe Coutinho alipohamia Barcelona akitokea Liverpool. Aliondoka akiwa shujaa Anfield, lakini kule Barcelona hakuwa na maajabu yoyote. Wakasubiri ubora wake hadi wakachoka na kuamua kuachana naye. Kwa hapa Bongo, Yanga iliwahi kuwakuta kwa Heritier Makambo, Tuisila Kisinda. Waliondoka wakiwa katika moto wa hali ya juu sana, lakini Makambo alivyouzwa kwenda kule Horoya na Kisinda kwenda RS Berkane na Yanga wakavuta zao mkwanja, lakini baada ya kurejea tena hatukuona yale makali yao. Lakini ndio soka, kuna wakati wachezaji mahiri hupoteza ubora wao pindi wanapohamia timu moja kwenda nyingine. Historia hufanya mashabiki kutamani wacheze tena katika timu zao, lakini mambo huwa yanagoma. Kuna baadhi ya wachezaji wachache huwa wakiondoka bado wanarudi wakiwa moto wao. Ni kama vile nikukumbusha Emmanuel Okwi aliwahi kuondoka klabu ya Simba akarejea tena Simba akawa moto, lakini pia na kiwango chake kilikuwa vile vile. Lakini kwa Luis Jose Miquissone ndani ya Simba bado hali ni ngumu, na inaonyesha taswira kwamba inawezekana kama msimu unaofuata Akiendelea hivi hakutoweza kuonyesha ni makali yake, inawezekana dirisha dogo la msimu unaofuata mambo yakawa ni magumu kwake Luis Jose Miquissone. Kwa hiyo huyo ni Luis Jose Miquissone, nimekuletea namna ambavyo mpaka sasa hivi ameonekana kukosa ule umahiri wake ambao aliokuwa nao hapo awali. Wewe una lipi la kusema? Weka maoni yako kupitia SL Michezo TZ.